Mimi naitwa David Kihenzile, ni mbunge wa Mufindi Kusini na mwenyekiti wa Bunge. Ni miongoni mwa wasaidizi wa spika na naibu spika kwa sasa. Kwa hiyo baada ya tangazo kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na mimi nimejitokeza, nimechukua fomu ya kuomba ridhaa za chama changu, kama ikiwapendeza, hii niweze kuwania nafasi ya naibu spika. Sasa kwa leo sitaweza kuzungumza chochote kwa sababu pate muda nikasome kwanza hizi fomu, nini masharti yake mle ndani, alafu baada ya hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusema lolote. Asanteni sana.
Ni kwamba ya kwanza nina sifa zote kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nina sifa zote kwa mujibu wa Katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia nina sifa zote kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama na hata zile kanuni za tume. Lakini sababu nyingine ya pili, ninaamini nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu kama mbunge wa kipindi cha tatu sasa, lakini pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge na hivyo nina uzoefu wa kutosha wa kuongoza waheshimiwa wabunge wenzangu, lakini pia kuisimamia na kuishauri serikali. Nina uzoefu ndani ya serikali yenyewe, nimewahi kuwa naibu waziri, nimewahi kuwa waziri, lakini pia ninaamini nina elimu ya kutosha na nina maarifa ya kutosha ya kuwa kiongozi msaidizi wa Mheshimiwa Spika.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama kuja kukutana na nyinyi waandishi wa habari mahiri ambayo mnafanya kazi vizuri. Kiti cha naibu spika kiko wazi kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi yetu. Kiti hiki kinagombewa na mbunge. Mbunge yoyote ambaye yuko ndani ya bunge hili ana uhalali wa kugombea nafasi ya naibu spika. Na mimi nimekuja hapa kwenye chama changu cha Mapinduzi CCM kuja kuchukua fomu za kuwania nafasi ya naibu spika nikiwa na sifa ya kwanza kuwa ni mbunge.
Labda unafikiri kupata hii nafasi utamsaidiaje na spika?
Nafasi hii nikishapata, majukumu yangu ya kwanza ni kupokea maelekezo kutoka kwa spika ambaye ndio kiongozi mkuu wa bunge letu. Kwa kila kazi na majukumu ambayo atakayonipangia yatatimizwa kwa asilimia 100.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.